Hapo, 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 hapo. Wanachezaka kwa Yesu. Piga makofi, piga makofi kwao. Wa, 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 wa. Woo!
Wanajituma sana sana, wanajituma sana, wanajituma kwa Yesu. Naam. Muunga Mkola mnajipanga, Muunga Mkola. Muunga Mkola mjipange kwa ajili ya kuja hapo kuleta vitu. Muunga Mkola mjipange.
Watoto wa Mungu, tusimame tumuungamie Mungu dhambi zetu.
Kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi mlio maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Wapendwa watu wa Mungu,
Uzima wa milele. Amen. Watu wa Mungu tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, karibu sana kwenye usharika wako wa Maseyu. Ndio, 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 ndio. Yes. Amen. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo.
anipenda. Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya upendo mkuu na neema ambayo Bwana umeiachilia kwetu, kipekee kwa ajili ya kambi hii ya 10 ya watoto wetu ambayo inafanyika katika usharika huu wa Maseyu. Baba, tunaomba ukapate kulibariki, kulitunza na kulikuza kanisa lako hili. Hawa ni watoto wako uliowanunua kwa damu yako ya thamani. Tunaomba Baba, walinde, watunze, na zaidi ya yote, e Bwana, wewe mwenyewe na neno lako uingie katika mioyo yao, ili wakue katika kujua na kutumikia wewe siku zote za maisha yao. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Haya, huku tunakula, huku tunapata msosi, tunapata msosi, huku tunaangalia muziki, huku tunakula, huku tunapata msosi. Wakati tunapata msosi, huku tunakula muziki. Umeona kiguso hiyo? Utateseka sana.
Kwao, piga makofi kwao. Mengi mengi, makofi mengi mengi kwao. Yap, yap.
Tikisa mabega. Ndio.
Shika kiuno. Chedi amesema shika kichwa. Chedi amesema shika tumbo. Chedi amesema shika mgongo. Chedi amesema inua mkono juu. Shusha. Mama. Chedi amesema shusha. Chedi amesema nyosha mkono juu. Chedi amesema shusha. Chedi amesema piga kofi. Piga lingine. Mama. Chedi amesema kaa chini. Chedi amesema simama. Kaa. Mama. Haya, tunaanza. Somo langu linaitwa stadi za maisha. Sema stadi za maisha. Kwa kimombo sema life skills. Stadi za maisha. Piga makofi kwa stadi za maisha kwanza, mengi sana. Basi somo langu litakuwa fupi sana, lakini mwisho litakuwa na maswali. Sawa eh? Hebu tufahamu kwanza maana ya stadi za maisha ni nini. Nitauliza swali baadaye kuhusu stadi za maisha, sawa eh? Hebu tuangalie kwanza stadi za maisha maana yake ni nini? Stadi za maisha ni mbinu mbalimbali zinazomwezesha mtu kufurahia maisha kiakili, kimwili na kiroho. Nani anaweza kurudia kama nilivyosema mimi? Nyosha mkono. Anaweza kurudia?
Njoo. Huyu anataka kurudia kama nilivyosema mimi maana ya stadi za maisha. Mpisheni ndio, mpisheni. Mpisheni. Anataka kurudia kama nilivyosema mimi. Karibu. Stadi za maisha maana yake nini?
Stadi za maisha ni kufurahia kiakili, kimwili na kiroho.
Makofi mengi sana kwake. Amepata kabisa. Stadi za maisha. Stadi za maisha ni mbinu mbalimbali, sema mbinu mbalimbali za kufurahia maisha kiakili, kimwili na kiroho. Sasa tuanze kimwili sasa. Ukiona mtoto yani akipita tu kwapa linanuka, mama mama mama, huyo maana afanye nini? Aogi huyo. Kwa hiyo kimwili ana stadi za maisha, ndio? Au ukimwona mtoto kifanya hivi hao anajua mdomoni, huyo maana yake nini? Watu wasafi, si ndio? Aina gani nyingine ya usafi wa kimwili ukiondoka kupiga mswaki na kuoga, nyingine nini? Kuna wa uso. Usafi mwingine wa kimwili? Kufua. Usafi mwingine wa kimwili ni nini? Kupiga mswaki. Makofi mengi kwenu. Kiakili. Kiakili. Jamani, kwa Yesu kuzuri. Kwa Yesu kuzuri.